Mambo vipi Mtanzania, nilikuahidi kwamba nitakuletea uchambuzi wa filamu mpya ya Young Famous and Africans. Filamu hii ilitolewa mnamo Mei 19 siku ya Ijumaa mwaka huu wa 2023. Nitaanza kuchambua kuanzia filamu ya kwanza mpaka ya mwisho. Sasa tuanze na filamu ya kwanza. Filamu inaanza pale ambapo DJ Neck Deep anaongea na Diamond. Diamond anampigia DJ Neck Deep ambaye ni mshikaji wake, Diamond akiwa kwenye private jet. Sasa anamwambia amwandalie sehemu South Africa kwamba anataka atue kwa ajili ya kufanya party. Sasa DJ Neck Deep naye anawacheki washikaji zake, ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya party hiyo ambayo anaandaa kwa ajili ya Diamond Platnumz. Sasa katika hao marafiki ambao DJ Neck Deep amewapigia simu kuwatafuta kwamba wafike kwenye party ya Diamond Platnumz, mmoja wapo ni Andile. Sasa Andile anakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana vipi kwamba mimi nikaja kwenye party ya Diamond wakati sina mawasiliano mazuri na Diamond. Utakumbuka kwamba Andile mawasiliano yake na Diamond hayako vizuri kwa sababu anamnyapia Zari, yuko kwenye mahusiano na Zari ambayo Zari ni mchumba kwake Diamond Platnumz. Sasa kipande kinachofuata kinamuonyesha kwamba Diamond Platnumz akiwa anashuka sasa South Africa akiwa pamoja na bodyguard wake kwa ajili ya kufika kwenye party hii. Sasa hapa pia kuna sini hapa zinaonyesha kwamba kuna sini moja hii ya Fentana inaonyesha kwamba anatukanana na Zari, nyingine Fentana anaonekana kwamba akiwa na kisi na Diamond. Sasa pia ni kuvimbiana kunaendelea, tunamuona hapa Bonang pia naye anatambulishwa, alafu naye akijitapa kwamba ameshawahi kutoka na kufanya mapenzi na msanii mkubwa barani Afrika. Show inaanza ambapo Kanyimbau anaanza kwa kujitambulisha, naye anasema kwamba ametoka Dubai na amekuja tu South Africa kwa ajili ya kukutana na DJ Neck. Inaonekana hapa Kanyembau sasa ana wasiwasi kuhusu mahusiano ya DJ Neck pamoja na Kaylee. Sasa anamuuliza yeye Kanye anamuuliza kwamba DJ Neck kwamba mahusiano yao yako vipi, kwa sababu wanaonekana mara nyingi kwenye picha wakiwa wote wana furaha, wakiwa kwenye party wote wako vizuri, lakini baadaye wakikutana hivi ana kwa ana wanakuwa kunakuwa baina yao wawili, yani hakuna maelewano mazuri. Sasa DJ Neck anamwambia kwamba katika mahusiano yao wako vizuri na hakuna kitu chochote ambacho kinawatatiza baina yao wawili, na kwenye kuhusu kwenye mapenzi yao wapo vizuri, na huyu mwanamke ambaye ni Kanyewili anamtreat vizuri DJ Neck. Inayofuata inamuonyesha kwamba Zari yuko shopping, anafanya shopping kwa ajili ya mavazi ya kuvaa kwenye party ya Diamond ambayo inatarajia kufanywa huko nchini South Africa. Zari anakutana na Swanky Jerry na anamuelezea mambo yote kwamba pia yeye anaenda kwenye party ya Diamond wakiwa ni wazazi tu, kwamba wanalea watoto na kwa sasa hawana mahusiano yoyote, yani mahusiano yao yaliyopo kwa sasa hivi ni ya kulea tu watoto na hakuna mahusiano ya kimapenzi baina yao wawili, kwamba Zari pamoja na Diamond. Pia kipande kinachofuata kinaonyesha kwamba Zari anakumbushia kwamba ishu yake pamoja yeye na Andile, kwamba yeye Diamond alienda kwa Zari akamkuta kwamba Andile wako pamoja, yeye na yani Andile na Zari wako pamoja, ambapo Diamond aliwakuta wote wawili. Na maswali mengi ya Andile kwa Zari yanamfanya Zari agome kujibu baadhi ya mambo na kumwambia kwamba Andile waachane na hayo mambo, wazungumzie mambo mengine. Kwenye mazungumzo yanayoendelea baina ya Swanky pamoja na Zari, Swanky anamwambia kwamba Zari Ani amemsaliti, lakini hakutaja sababu gani kwamba Ani amemsaliti, ila anamwambia tu Zari kwamba Ani amemsaliti. Ani analeta masuala yale yale ya mumewe pamoja na michepuko yake. Sasa akati akiongea na Kanyi. Kanyi anamuuliza kwamba Swanky Jerry yupo sehemu gani? Ani anamwambia Kanyi kwamba hajamuona kitambo. Sasa pamoja naye Ani naye anashangaa inakuwaje hajamuona kitambo wakati walikuwa wote katika uhusiano.
Ishu ya Annie kukaushiwa na Swanky inatokana na skendo nyingi ambazo Annie anakuwa nazo huko nchini South Africa. Sasa Swanky anakwepa skendo nyingi ambazo zinaweza kumharibia maisha yake, ndio maana huwa anamkwepa Annie mara nyingi, huwa haonani naye. Andile na Nadia wanakutana vile vile, wanaongea mambo mengi kuhusu pati ya Diamond itakavyokuwa, jinsi marafiki ambao yeye Naked DJ amewaalika kwa ajili ya pati hiyo ambayo inafanyika huko South Africa, pamoja na marafiki wote wanadiscuss jinsi gani pati itakavyokuwa. Kipande kinachofuata kinaonyesha kwamba Nadia na Kai anamtambulisha kwamba yuko na mpenzi mpya ambaye ni AKA. Sasa tunakumbuka kwamba filamu hizi huwa zinashutiwa kitambo, filamu inaweza ikashutiwa hata miaka miwili imepita nyuma, ikawa tu bado iko ndani au inaeditiwa, ikaja ikatoka miaka mingine miwili mbele baadaye. Filamu hii tunakumbuka kwamba ilishutiwa kipindi bado AKA akiwa bado yupo hai, akiwa bado hajafariki. Andile anamtaja Bonang ambaye ni ex wa AKA. Nadia anashangaa kwa nini anamtaja huyo ex katika maongezi yao, na pia anamuuliza kwamba waliwahi kuwa marafiki. Sasa Nadia naye anamjibu kwamba walishawahi kuwa marafiki, lakini kwa sasa hivi sio marafiki tena kama zamani. Na pia anajaribu kumchunguza, lakini yeye anagoma kujibu. Sasa kwa vile hataki kwenda deep sana kumueleza kuhusu haya mahusiano yao. Wanaongea pia kuhusu stori za Zari. Pia Andile anasema kwamba sio lazima apate baraka za Diamond ili kuwa na Zari. Naye Nadia anamuuliza kwamba anafeel kuwa na Zari kwenye mahusiano. Sasa jamaa naye anakaa kimya. Andile anamwambia kwamba sio vizuri hivyo unavyotaka kufanya kwa sababu Diamond ni mwanao. Sasa na hiyo njia unayotaka kupita sio nzuri na itaweza kuwagombanisha kwa sababu yule ni rafiki yako. Kipande kinachofuata kinamuonyesha kwamba Diamond akiwa anaongea kwa lugha ya Kiswahili pia anataka kumuona Naked DJ, kumuuliza kwamba mipango ya kufanya party imekaa vipi. Wanakutana, Naked anamwambia kwamba mipango yote iko sawa. Diamond anamuuliza kwamba ni wakina nani watakuwepo kwenye party hiyo. Sasa Naked anamwambia kwamba najua wewe ni mtu mzuri, mzee wa mawindo. Sasa nataka nikutanishe na mwanadada kutoka Ghana. Sasa Naked DJ hapa anataka kumkutanisha Diamond pamoja na Fentana. Diamond pia anamwambia Naked DJ kwamba hakumwalika Andile kwenye party hiyo, lakini pia Andile huwa ni chanzo cha migogoro katika familia yake, japo huwa anamchukuliaga positive kwamba ni mtu ambaye anamtegemea kwamba anaweza akawa ni suluhisho la migogoro kwenye familia yake, lakini sivyo kama anavyotegemea. Na Diamond naye anakazia hapo, anasema kwamba hajapenda kwamba hii njia jamaa ambayo anaenda nao, na anamhakikishia kwamba wakikutana wataongea kama wanaume ili wahakikishe kwamba je, kuna uadui kati yao au kuna urafiki kati yao. Diamond yuko na Zari wanaongea kuhusu mambo mawili matatu, na anamwambia kwamba kwenye pati hiyo hajamwalika Andile kuhudhuria. Zari naye anamwambia wewe, mbona mara ya mwisho ulikuwa na wewe unamtaka Nadia? Inaonekana kwamba watu wameshaanza kufika kwenye pati ya Diamond. Sasa Nadia naye alivyofika akawa anaulizwa kuhusu ishu ya mahusiano yake pamoja na Diamond, ila Nadia anakataa kabisa kwamba yeye pamoja na Diamond hawana mahusiano ya aina yoyote. Nasema labda kwenye pati hiyo labda Zari yeye mwenyewe alete mieyusho azingue, lakini kuhusu kwenye mahusiano yeye na Diamond hawana mahusiano yoyote. Wanapiga story Zari pamoja na Nadia. Sasa Zari anataka kumchombeza kidogo Nadia, anamwambia kwamba anasikia kwamba ana mpenzi mpya sasa hivi. Sini inayofuata inaonyesha Kanye na Annie wanawasili pamoja katika pati hiyo iliyoandaliwa huko South Africa. Kanye na Annie wanawasili pamoja, Kanye anasalimiana na Zari, ila Annie anachuniana na Zari, yani hawataki kusalimiana. Annie anawaza kwamba hataongea nini mezani na wakati hawajazoeana hivyo na Zari. Swanky naye anawasili. Sasa wengi wanahisi kwenye pati hiyo kwamba kuna kitu hakiko sawa katika Swanky alivyowasili, kwa sababu Swanky anaonekana kwamba amemkaushia Annie. Annie anamchana Swanky mbele ya watu kwamba kwa nini anamkaushia, hajapenda kitu kilichotokea. Kay anawaambia kwamba wameona Swanky kitu alichokifanya, na yeye anajibu kwamba yeye na Annie kwamba mawasiliano hayako vizuri, kwa hawezi kumsalimia, kwamba waka fake life mbele ya watu. Nadia na Kanye wanaamua kujitenga nao katika lao wawili pembeni. Nekdi na Andile sasa nao wanawasili. Sasa Andile anawaza anataka kuona itakuwa vipi pamoja yeye na Diamond, ila hapendi sana kuzungumzia ishu hiyo hapo wakati wakiwa wote pamoja. Kwenye party hiyo Nekdi DJ anagundua kwamba kuna magrupu mawili ambayo yamejitenga, kuna ambao amejitenga sehemu moja na sehemu nyingine. Nekdi DJ anawafuata Kanye, Ani na Nadia ambao wapo pamoja wamejitenga. Nadia anasema kwamba Diamond na Andile hawana vibe kama zamani. Zari na Andile wanakumbatiana kwa muda. Sasa naye Diamond kama anashauti kwamba kitendo hicho ni cha kumkosea heshima. Sasa wanakumbatianaje kwa muda mbele yake? Pia Andile na Zari wanapeana sifa na kuangaliana kimahaba. Sasa hiyo inamkera na kumchukiza Diamond wakati wako pamoja. Inaonyeshwa sehemu nyingine ambayo Swanky Jerry anamtambulisha kwamba yeye anamtambulisha Bonang kwa mara ya kwanza. Bonang anajieleza kwamba yeye ni queen, ni superstar wa South Africa, ni drama queen, anajieleza mambo mengi. Kanye anashangaa kwa nini Swang amemleta Bonang mbele yao wakati anafahamu kwamba pale yupo Nadia na Kanye na Bonang ni ex wa AKA. Sasa anawaza kwa nini amemleta pale wakati watagonganisha vyombo pale. Yeye anasema kwamba sio marafiki kivile, lakini urafiki wao ni wa kujuana tu kwenye industry, wala hamna kitu kingine kinachoendelea zaidi yao. Anamuelezea pia kwamba Bonang ni mtu fulani ambaye hamuelewi elewi mara nyingi, kwa hiyo hata kwenye mahusiano yao hana muda naye sana. DJ anamtambulisha Fantana kwa Diamond. Sasa Diamond naye anamsifia Fantana kwamba ni piskali, ni mtoto aliumbika, yupo vizuri kiujumla. Na Diamond naye anamsifia Andile kinafiki kwamba ni role model wake, anapenda kazi zake, anajifunza mambo mengi kutoka kwake. Andile naye anagundua kwamba huyu jamaa ananisifia kinafiki, wala hatuwezi kuwa na urafiki wa aina hii ambao ananisifia sasa hivi. Andile naye kwa mambo yale yaliyotokea anaamua kuondoka sasa katika pati ile. Shoni pale inaonekana kwamba Swanky anawagusia marafiki zake kuhusu kukosana na Ani, kuachana na Ani, yani mahusiano yao na Ani kwamba hayapo vizuri, na anakataa kuwapa sababu kamili ya mahusiano yao kutokuwa vizuri mpaka aongee naye. Naye jamaa vile vile naye anasema kwamba amemaliza, na yeye anaondoka. Kwa hiyo sasa hii party ambayo Diamond anakuwa ameandaa inaonekana kwamba haikuwa na mafanikio, kwa sababu baadhi ya marafiki zake wamekuja, wengine kwenye kutupiana tupiana maneno wakaondoka, ambao wamebakia katika pati hiyo ni wachache mno. Lengo la Diamond kwa ajili ya kufanya pati hii ni kwa ajili ya kukutanisha watu marafiki zake, kwa ajili ya kuyajenga, kuongea mambo mawili matatu, lakini hayajafanikiwa kutokana na baadhi ya utofauti kwa wa marafiki zake, baina ya marafiki zake, utofauti wao umefanya pati isifanikiwe kama yeye alivyotegemea. Kwa mfano tumeona kwenye tension ya Diamond Platnumz na Andile kwenye kutupiana maneno, kuonekana kwamba wananafikiana kwenye baadhi ya mambo, kwamba yeye Diamond alikuwa anamsifia kwamba yeye kinafiki, kwamba jamani role model wake, wakati sio, wana uadui toka mwanzo. Kuna kwenye kitu kingine pia ambacho kimesababisha pati hiyo kutokufanyika, tumeona pia kwenye mahusiano ya Ani na Zari kwamba pia nao hawakukuwa na mahusiano mazuri ndani ya pati hiyo, kwamba walivyofika walianza kuangaliana vibaya, kuanza kutupiana tupiana maneno na kufanya pati isifanikiwe kama vile ambavyo Diamond alipanga ifanyike. Pia kuna mgongano kati ya Ani na Swanky Jerry ambao pia nao imesababisha pati hiyo kutokuendelea kama ilivyopangwa. Angalia hapo kuna mgogoro mwingine kati ya Bonang na Nadia na Kai. Hawaelewani, na Bonang naye alitaja sababu kwamba alikuwa ni ex wa AKA, ndio sababu ambayo ilifanya kwamba kutoelewana na rafiki yake huyo. Episode hii ya kwanza imekutanisha migogoro baina ya watu mbalimbali ambapo imefanya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yamepangwa yasifanyike kama yalivyopangwa, kwa sababu Diamond aliandaa party kwa ajili ya kukutanisha marafiki zake kwa ajili ya kujenga mambo mbalimbali, lakini party hiyo baadaye imekuja kuzua mgogoro baina ya marafiki zake ambao alikuwa anawaunganisha pamoja. Sasa na baadhi ya marafiki nao wamekimbia kutokana na migogoro ambao imekutanisha na ndugu wengine waliokutana nao hapo. Sasa na hii ndio inakamilisha kwamba episode ya kwanza imeishia hapa. Sasa usiache kufuatilia episode ya pili kujua je ni nini kitaendelea zaidi.